Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuifunga taa hii ambayo unaiona mbele yako. Na si tu taa, hii taa imeunganika pamoja na feni. Inawaka vipi? Inaungwa vipi? Endelea kunitegea sikio mwanafunzi wangu ili uweze kupata kitu hii leo. Okay, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini. Nipigie simu muda wowote, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Na pia kwa wewe ambaye unahitaji flash disk yenye full tutorial za umeme, ni check, utaipata flash disk popote ulipokuwa ndani ya Tanzania hata nje ya Tanzania, nazungumzia East Africa. Okay? Hii ni taa ambayo imeunganika pamoja na feni, na nikwambie tu hauwezi kuipata sehemu yoyote zaidi ya Chris Quality Electronic. Hawa ni jamaa ambao wanauza vifaa vya umeme ambao wanapatikana jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Mwisho. Namba zao ni hizo hapo chini. Wapigie simu Chris Quality Electronic uweze kujipatia vifaa vya umeme vya kijanja kwelikweli. Dar es Salaam nzima hakuna kama Chris Quality Electronic. Hii taa utazunguka kote, lakini ni sehemu moja tu. Hili ni chimbo la vifaa vya umeme. Mimi mwalimu wako Mtema huwa nanunua vifaa vyangu vyote hapo Chris Quality Electronic. Ni wauzaji ambao sio wababaishaji, yaani vifaa vyao ni konki. I say, ni hivyo. Kwa hiyo hii feni mara nyingi sana huwa inaungwa kwa connection moja. Sawa mwanafunzi wangu, feni imeunganika pamoja na taa. Unaweza ukadhani kwamba feni pamoja na taa utaleta switch wire mbili, lakini sio switch wire mbili. Hapa unahitajika ulete switch wire moja. Unapopiga wiring yako, leta switch wire moja tu eneo ambalo utafunga feni hii ambayo itakuwa imeunganika pamoja na taa. Tumeelewana? Piga wiring yako, leta switch wire moja. Kwa hiyo baada ya hapo kuna connection ndani ya feni, kuna waya mbili. Sawa, nazungumzia nyekundu ziko mbili na nyeusi ziko mbili. Kivipi? Tofauti na hiyo supply yako ambayo utakuwa umeileta hapo. Sawa. Katika upande wa taa kuna waya zake, kuna live na neutral ambayo inasubiria power. Power ambayo utaileta wewe. Sawa. Na kwenye feni pia kuna waya mbili, live na neutral, ambazo zinasubiria power ambayo utaileta wewe. Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwamba mwanafunzi wangu, chukua waya ambayo ipo katika upande wa taa nyekundu na feni kuna waya wake mwekundu, ziunganishe pamoja na neutral zile ziunganishe pamoja, halafu zitasubiria supply ambayo utaileta wewe ambayo ni switch wire. Live na neutral yako utakuja kuunga katika nyekundu mbili za feni na taa na neutral mbili ya feni na taa. Umenielewa? Eti umenielewa mwanafunzi wangu? Kwa hiyo kitu cha kufanya ni kwamba unaponunua feni hii na taa hii, yani maanake feni imeunganika na taa, kwanza utapata karatasi ambayo itakuwa inakuonyesha jinsi ya kuiassemble. Katika darasa linalokuja nitakuonyesha jinsi gani ambavyo nimeweza kuiassemble hii taa mpaka imeweza kukaa hapo juu. Na jinsi ya kuifunga ni rahisi tu. Unatakiwa utafute huku ile ya feni, sawa, ndio itaenda kushikilia hiyo taa kwa hapo juu. Hiyo ni hatua ya kwanza, nitakuonyesha katika darasa linalokuja. Na nikwambie tu hii taa huwa tunaleta switch wire moja kwa sababu hawa washikaji ambao wanaitwa Chris Quality Electronic, ukinunua taa hii wanakupatia na remote ambayo utakuwa unaweza kucontrol. Kama unahitaji iwake feni tu itawaka feni, na kama utakuwa unahitaji iwake taa tu itawaka taa. Na nakukumbusha huwezi kuipata sehemu yoyote hii taa zaidi ya Chris Quality Electronic. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kwa wewe ambaye unahitaji kupiga wiring nyumba yako iwe nzuri kweli kweli, unahitaji taa za kisasa, unaweza ukanicheki tukafanya kazi pamoja, lakini pia unaweza ukawacheki Chris Quality Electronic kwa ajili ya kupata vifaa bora. Wewe fundi, wewe unayetarajia kujenga nyumba yako, chimbo la umeme Chris Quality Electronic. Mwanafunzi wangu.